Moja kati ya mchezo ambao unakwenda kutanisha timu ya Yanga Princess dhidi ya Bunda Queens. Wenyewe wako kwenye kikosi hichi cha Bunda Queens. Esther Maseke, kiungo mkabaji ule, Kulwa Loket, beki wa kati. Ni moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri katika umri mdogo, tegemea mpaka watakapofikisha miaka 20, maana wengi ni miaka 16, 15. Mpaka sasa wamepoteza michezo mitatu tu, kama ilivyo kwa Yanga pia wamepoteza michezo mitatu. Tofauti tu ni kwamba wao wameshinda miwili na kutoka sare moja. Irene Kisisa na wanamlipa mpaka sasa, hawako kwenye nafasi mbaya. Bunda Queens wengi ni under 17, jambo jema sana kwao wakifanya hivyo. Kabumbu limekwisha kuanza, karibu sana. Mimi ni Pascal Kabombe, twende kwenye dakika 45 za mwanzo, wakipanda na timu hiyo na mpaka sasa bado wapo. Precious anakosea kabumbu lile, Kazuri Mary Saiki pembeni kule, Irene Kisisa tumbukizwa ndani huku, tuliza Mary Mbwewe, najaribu mwenyewe Mary, lakini kazuri golikipa Mariam Shaban. Kona Saumu Baya ndo anapiga kona ile, anatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga na kazuri unamtoka golikipa na ukamata tena. Ni foul hata hivyo amechezewa golikipa Husna Mtunda. Kamata ule kamponyoka. Chupu chupu. Shughuli ibadilike. Wenye magoli matatu mpaka sasa. Precious tumbukiza ndani huku, bado inazagazaga ile, bado gonga Kaeda na kazuri anakamata golikipa. Kwa ndani kule kwa Kaeda, naye anacheza 1-2 mbele, anakataa. Ambao pia amesukumwa ile, kutana na Janet Bundi, shughuli ikawa nzito. Precious tumbukiza kubwa ndani kule, goal kick, piga nyavu za juu kule, inaonekana kuizungusha vizuri, vipimo vyake vikawa vimezidi kidogo. Filimbi ya mwamuzi wa kati Monica Wazaeli kutoka Singida, ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika mchezo wa ligi kuu ya wanawake mzunguko wa 7. Free kick anayepiga Madina Traore, kaianza fupi ile kwa Precious, anawekwa chini. Free kick nyingine tena wanapata Yanga. Kadi ya njano inatoka ya kwanza kwenye mchezo wa leo, kienda kwa Mary Joseph bila shaka ndo alifanya tackling ile, ndio ni yeye Mary Joseph, jezi nambari 9 wa Bunda Queens. Baya tumbukiza ndani kule na pangua goalkeeper Husna Mtunda, bado inazagazaga na ikataa ile. Kaeda Wilson bado piga chini chini kule, kazuri goalkeeper nakamata Husna Mtunda. Beki wa kushoto wa timu hiyo Diana Anti Agogo, wakati free kick inapigwa ilionekana tayari alishaumia, anawekwa chini Mary Joseph na mwamuzi wakati huo anajisachi. Kadi ya njano kienda kwa captain, tumbukiza kubwa huku ndani ya Shomari, nafasi ile, cheza goalkeeper anapangua uzuri, bado unazagazaga, unaingizwa ndani huku, nafasi ile kwa Kaeda, anaweka ndani ya nyavu. Hatimaye amefunga mara baada ya michezo 6 kupita mchezo wa 7. Kaeda Wilson, raia wa Marekani ambaye anacheza soka kwenye klabu ya Yanga. Cross ile, mpira unaonekana kama unataka kwenda nje, Precious akaurudisha, ukakutana na Kaeda Wilson akausukumiza tu ndani ya nyavu na kuwatanguliza wananchi. Bila shaka sasa hapo ndipo tambo zinapoanza. Taona tu kwenye mitandao kwa mmemuona Haaland. Huyu ndio Haaland tuliwaambia. Kwa Janet Bundi. Janet anaingia nao ndani kwa nguvu. Janet Kubwa huko na Madina Kauzuri Bunda mazuia bado. Imewekwa kwa Precious, anatumbukiza kubwa ndani kule. Pangua goalkeeper ni kona. Baada ya goalkeeper Mariam Shaban pangua shuti lile. Diana Antiagogo. Naam, dakika 90 zimemalizika. Yanga wakiongeza alama katika michezo yao 7, sasa wanakuwa wameshinda michezo minne,